Yesu atarudi siku tusiyotarajia. Andika hivyo kama unaandika. Yesu atarudi siku tusiyotarajia. Atarudi siku tusiyotarajia. Luka sura ya 12 mstari wa 39 na 40. Biblia inasema, lakini fahamuni neno hili ya kwamba mwenye nyumba angalijua siku anakuja mwivi, angalikesha, asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa siku msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Mama soma. Hawajampa maiki. Luka 12:39-40. Luka sura ya 12 mstari wa 39 na 40.
Luka 12 mstari wa 39 na 40 anasema, lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu.
Itakuwa hivyo kama ilivyoandikwa. Siku ambayo tutakuwa hatutegemei, hatujui, tutastukia tu dunia mambo yanabadilika. Pa, pa, pa. Walio tayari wameondoka, watoto wameondoka, ambao hawako tayari na waliokoka lakini hawako tayari, hawakukutwa wako sawa, wanabaki. Haijawahi kutokea hiyo na haitajirudia. Haijawahi kutokea hiyo na haitakuwepo. Itatokea mara hii, mara moja. Watu wameenda mbinguni na wengine wameachwa. Mchungaji Benny Hinn miaka miwili iliyopita, uliwahi kusikia Benny Hinn? Uliwahi kusikia Benny Hinn? Miaka miwili iliyopita Yesu alimtokea akamwambia hivi, kama ningerudi leo, kwa watu waliookoka leo wanaosema wameokoka ni 22% wangeondoka. Ndivyo alivyomwambia. Alafu akaongeza akasema hata wewe usingeondoka. Akamwambia hata wewe, mhubiri mkubwa wa kimataifa. Yesu akamwambia hata wewe usingeondoka. Akasema ni 22%. Hebu fikiri katika hapa tuondoke 22. 70 na ngapi wabaki? 78 wabaki. Kwa nini? Mungu anaona kabisa watu hawako tayari. Watu wameokoka lakini hawako tayari. Hawajafanana na mbingu. Hawajafanana naye. Alisema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Tunafanya mambo mengi ambayo si ya kwake. Tunafanya mambo mengi ambayo hatukujifunza kwake. Siku ile tutasikia kumekuwa giza. Kama ni mchana kama saizi, Biblia inasema kutageuka kuwa giza. Siku ya kurudi Yesu. Kama ni usiku, Biblia inasema mwezi hautatoa mwanga wake, mwezi utageuka kuwa damu, utageuka kuwa mwekundu kama huu msalaba.
Kwa hiyo nuru yote usiku utageuka kuwa mwekundu. Walio tayari wameondoka na watoto. Kutakuwa na dhiki ambayo haitawahi kuwepo na haitakuwepo siku kama hiyo. Na haya mambo hayako mbali. Yaani unapoona vurugu za Gaza huko, unavyoona mavurugu duniani, mambo hayaeleweki, manake yanamleta Yesu. Alafu watu waliookoka wamezubaa tu, wako duniani kama vile hakuna kinachoendelea. Wako kawaida kawaida. Wakati anasema myaonapo hayo, Marko sura ya 12 mstari wa 29, myaonapo hayo yanaanza, tambueni yu karibu mlangoni. Hebu soma Marko 13:29. Marko 13:29.
Marko 13:29 anasema, nanyi kadhalika myaonapo mambo hayo yanaanza, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni.
Yesu akasema mkiona hayo mambo niliyowaambia, mambo ya vita vita, maovu maovu, mambo ya mashoga mashoga yameenea dunia nzima, mtakapoyaona tambueni nakuja. Mbona tunayaona? Alafu tunaona mambo kama kawaida, alafu tuko kama vile hakuna kitu kinachoendelea. Unataka uelewe utakapokuwa umeachwa, ndio utaelewa. Yaani unataka uelewe lini? Utakapokuwa umeachwa ndio utaelewa. Alafu itakuwaje? Hizi ni nyakati za mwisho. Kanisa inatakiwa lijue, Wakristo mjue. Mroma hawezi kujua, Muislamu anaweza asielewe, lakini wewe na wewe uelewe. Kama wewe uelewi, nani aelewe? Kama wewe huelewi, unaona mambo yako kawaida, nani aelewe? Nani awaambie wale wasioelewa kuambia jamani, hizi ni siku za mwisho? Nani awaambie wale? Kama wewe uelewi, unastahili kuelewa. Yuda anasema hivi, kitabu cha Yuda kiko karibu na Ufunuo, anasema lakini fahamuni, anasema napenda kuwakumbusha. Yuda 1 mstari wa 5. Ile kitabu kina sura moja tu. Mstari wa 5 anasema napenda kuwakumbusha japokuwa mmekwisha kuyafahamu yote. Maana unayafahamu yote. Ila anasema napenda kuwakumbusha kwamba Bwana kisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri aliwaangamiza baadaye wale wasioamini. Yuda anasema napenda kuwakumbusha waliokoka watu kama sisi kule Misri, kama sisi tulivyookoka, lakini kabla hawajafika Kanaani waliangamia, manake hawakufika Kanaani. Anasema napenda kuwakumbusha. Soma Yuda 1:5.
Yuda 1:5 anasema, tena napenda kuwakumbusha ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri aliwaangamiza baadaye wale Amini.
Hey. Yule anasema watu walishaokokaga kama sisi ambavyo tumeokoka, lakini wakaikosa Kanaani. Anasema napenda mumjue Mungu jinsi alivyo. Aliwaokoa watu kwa miujiza mikubwa, kwa maajabu makubwa, lakini hawakukaa sawa, hawakuingia Kanaani. Kwa sababu hawakukaa katika njia yake, hawakuenenda katika maelekezo yake, hawakufanya kama anavyowaambia. Ni wakati wa Mkristo ujulikane, ukae kama Biblia ilivyo, uenende kama Biblia inavyoelekeza, uwe mtu wa ibada, sio kwa sababu tumekusanyika. Uwe mtu wa ibada nyumbani, uwe mtu wa ibada kazini, uwe mtu wa ibada kwenye biashara yake. Ibada inakuwaga wapi? Wapi inakuwaga? Ndani. Ibada inakuwaga moyoni. Maana hatarudi wakati uko kwenye ibada, atarudi uko kwenye biashara, atarudi uko ofisini, atarudi umelala. Moyoni kwako kukoje? Hebu jipeleleze kama angerudi sasa hivi. Nikupe dakika ujipeleleze kama angerudi sasa hivi. Moyoni kwako kukoje? Una ushuhuda gani? Unashuhudiwaje kwamba ungeondoka? Ingalia sasa hivi. Maana Biblia inasema kufumba na kufumbua. Niliwaambia walioko kwenye ibada, nafikiri niliwaambia. Au kama sikusema hapa basi nisema mwanini. Mwaka jana nilikwenda Ukerewe. Nilikuwa semina Ukerewe. Kanisa la FPTC, kanisa la EAGT na kanisa la TAG. Wakati tuko kwenye kanisa la TAG, tuko kwenye ibada ya ujazo wa Roho Mtakatifu ambayo tunakwenda kuwa nayo baada ya muda mfupi hapa. Mama mmoja alikaa hapa kama yule. Roho Mtakatifu aliposhuka, Yesu akamtokea. Akamwambia hivi, tengeneza mambo yako. Mbinguni wanakuja watakatifu. Wakati yule mama ameshatushuhudia, nikamuuliza mchungaji, ilikuwa ina maana gani Yesu anamwambia atengeneze mambo yake? Yule mchungaji akaniambia, huyu mama kanisani hapa ni msumbufu. Kumbe kuna watu wameokoka bado ni wasumbufu. Mchungaji akaniambia, yani huyu mama msumbufu. Yesu akamwambia hivi, tengeneza mambo yako, mbinguni wanaingia watakatifu. Yule mama anatusimulia akasema hii paa yote iliondoka, kukawa hakuna kitu chochote, naona mbingu. Akasema ile mbingu Yesu akaikunjua hivi kama unavyokunjua ukurasa hivi, akaikunjua hivi. Akasema nikaona watu kama mchanga wamevaa mavazi meupe mbingu yote. Akamwambia ile ndio mbingu na watakatifu wamo. Mbinguni wanaingia watakatifu tu. Yule mama alifiwa na baba yake, akasema baba yangu yuko wapi? Yesu akamwambia baba yako alipotea, tengeneza mambo yako, mbinguni wanakuja watakatifu. Yule mama alifiwa na katoto kadogo, Akasema na mwanangu je? Yesu akamwambia mwanao yuko mbinguni, tengeneza mambo yako utamkuta. Huu ni wakati wa kutengeneza. Bwana apewe sifa. Huu ni wakati wa kutengeneza. Yesu anarudi, kuna kunyakuliwa, kuna kuachwa. Kaa vizuri kwenye wokovu. Anakuja kuchukua kanisa. Wa Efeso sura ya 5 mstari wa 27. Efeso sura ya 5 mstari wa 27. Anakuja kuchukua kanisa lisilo na mawaa, lililo tukufu, lisilo na kunyanzi wala lolote. Tusome mama. Efeso 5:27.
Efeso 5:27 anasema apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Aha. Aha. Huyo ndio Mkristo anakuja kunyakuliwa. Ni wakati wa kujitathmini, kujipima mwenyewe. Hakuna anayejua maisha yako, hakuna anayejua roho yako ikoje ila wewe mwenyewe na Mungu. Lakini wakati wa kujipeleleza, uishi maisha ya kujipeleleza, ujipime kwenye neno la Mungu. Na bahati mbaya Wakristo wengi hawana mazoea, hawasomi Biblia. Wanaimba, wanacheza, lakini hawasomi Biblia. Unaingiaje mbinguni? Yesu akawaambia wanafunzi wake, Yohana sura ya 15 mstari wa 3, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Neno ndio linatufanya tunakuwa wasafi. Neno ndio linakufanya unakuwa safi. Kwa kila ukisoma linakurekebisha, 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 unakuwa safi. Mtu ameokoka, mwingine hana Biblia, alionayo haisomi. Tunakwenda mbinguni mahala ambako hatujawahi kufika. Barabara, ramani ya kwenda mbinguni ni neno la Mungu. Mtunga Zaburi anasema uzielekeze hatua, Zaburi 119 mstari wa 133. Uzielekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki. Zaburi 119 mstari wa 133. Uzielekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki. Mama soma
33 pale anasema 133 anasema uzielekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki.
133. Anasema niongozwe na neno lako, nisije nikamilikiwa na uovu. Sasa mtu una Biblia haisomi, mwingine hana Biblia, gauni anazo nyingi, vitenge anavyo vingi, suruali anazo nyingi, mashati anayo mingi, viatu pia tano, Biblia hana. Hekima gani? Na wewe unajua muda si mrefu tunalondoka kwenye dunia hili uchafu. Muda si mrefu ni dunia hili Mungu anakwenda kulifumua fumua. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 13. Waraka wa pili mama wa Petro sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 13. Ulione hili dunia hili linalozubaisha watu, hata waliookoka linalozubaisha. Hebu nisome Waraka wa pili wa Petro sura ya 7 mstari wa 7, sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 13.
Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 7 hadi 13 anasema, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto,
Mbingu za sasa na hili nchi limewekwa akiba kwa
Neno hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na siku ya hukumu ya kuangamia kwa wanadamu wasiomcha Mungu.
Aha.
Lakini wapenzi, msilaumu neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja.
Mhm. Aha.
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba.
Aha. Mhm.
Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi.
Mhm.
Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili
Mhm. Mhm. Zitaunguzwa.
vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea.
Aha. Aha. Zitateketea. Aha.
Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, imempasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazama hata ije siku ile ya Mungu na kuihimiza, ambavyo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka.
Aha. Mhm. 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 Mhm.
Lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake.
Mhm. Mhm. Amen. Kila kitu kitafumuliwa. Kila kitu kitateketea. Ndipo itakaposhuka mbingu mpya ambayo haki, Jerusalem, hiyo ni Jerusalem mpya ambayo watakatifu watakuwemo. Ili dunia ili inakwenda kuteketea na mambo yake. Atakapokuja Yesu atachukua watakatifu. Baadaye litaanza lipinga Kristo ambalo mfumo wa mpinga Kristo ndio unaotawala dunia. Ndio unaosema kila serikali, kila taifa lazima likubali ushoga. Huo ni mfumo wa mpinga Kristo. Ndio unaoendesha dunia sasa hivi. Ni maandalizi, yeye hajajitokeza. Inangojelewa tu kanisa litoke duniani ndio jamaa lisimame. Sisi tumepewa neema ya kuyajua. Alafu bado tunazubazubaa. Pita dunia, tembea makanisa yote. Nimewambia kwenye semina, nikasema mimi nakwenda madhehebu mbalimbali, makanisa mbalimbali. Wakristo wamelala. Madhehebu yote ya Kipentekoste, Wakristo wamelala. Katika nyakati hizi, ngoja nikushangaze. Makanisa ya Lutheran wana ibada asubuhi, wanaita morning glory. Wana ibada jioni kuanzia saa 12 mpaka saa 2, wanaita evening glory. Kwa wiki wanamwabudu Mungu mara 14. Wewe una ibada siku mbili, sijui Ijumaa, sijui na siku gani. Alafu watu wa Mungu hawafiki. Waliookoka, wanaotazamia kwenda mbinguni. Biblia inasema tutapataje kupona? Biblia inasema tutapataje kupona? Tusipojali. Huku kuto kumjali Mungu huku, tunaponaje? Tunaponaje? Kwenye ibada Mungu mtu aje. Hata akiambiwa semina aje. Tunaponaje? Au na mbingu ya kwako? Tunaponaje? Kanisa la leo tunaponaje? Mtu kwenye maombi ya kanisa haji, unajiuliza nyumbani anaomba? Yaani kanisani haji kuomba. Jiulize, huyo mtu nyumbani anaomba? Na kama watu hawaombi, unaendaje mbinguni? Yesu Nikamwambia Beni, akasema kama ningerudi sasa hivi ni 22% wangenamini. Kwenye semina tumehimizana, lakini ninakuaga mimi leo. Yaani baada ya hii tunaaga tunamaliza. Ninakwambia hivi, chukua hatua. Ninakwambia hivi, chukua hatua kushughulikia roho yako. Shughulikia roho yako ili usije kuwa kati ya watu watakaobaki duniani. Usije ukaikosa mbingu. Hakuna jambo baya kama watu watakaokosa kunyakuliwa, ambao walikuwa wameokoka wanajua. Hakuna jambo baya kama hilo. Watu watakusanyika kulia makanisani. Watu watalia makanisani ambao walikuwa wameokoka, kwa bahati mbaya wakaachwa. Kwa hiyo tumeambizana kwenye semina, huu ni wakati wa kutafuta uso wa Mungu sana.